Bwana Yesu asifiwe. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Msalaba mbele, dunia nyuma. Sitarudi, sitarudi tena. Mwambie shetani tena. Haleluya. Mwimbaji anasema baba na mama wakiniacha sitafanyeje? Anamwangalia nani? Mungu awabariki watu wa Mungu. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Anastazia Thomas James, ni mkazi wa Kigoma. Haleluya. Nipo Mkwawa kwa ajili ya mafunzo. Kwa hiyo jisikie Kigoma iko hapa. Haleluya. Huenda hujawahi kuona watu wa Kigoma, hujafika, lakini jisikie Kigoma iko mahali hapa leo. Basi nichukue muda mzuri tukajifunza maneno ya Mungu. Naamini ya kwamba umekwisha kujiandaa na Roho Mtakatifu yuko pamoja na wewe na amekwisha kuwa pamoja na wewe na naamini ya kwamba anakwenda kukuhudumia sasa. Yesu asifiwe. Natamani wewe unayesikia sauti hii mahali popote ulipo unaweza ukasogea tu. Neno la Bwana sio vita, ila linakuja kwa ajili ya amani. Kwa hiyo unaweza kuwa uko unakula ugali wako mzuri sana ndani. Huenda wakati mwingine unashushia na dagaa na maji kwa wingi, lakini ninakukaribisha katika viwanja hivi. Huenda leo kuna uponyaji wako, huenda huna tumaini, lakini leo tumaini lako lipo mahali hapa. Huenda umekwisha kukata tamaa, unafikiri labda hauwezi kufika, lakini leo huenda Mungu akakufikisha mahali pengine tena. Yesu asifiwe. Huyu Yesu wetu, watu wa Mungu, ni mzuri. Ni Mungu ambaye hana gharama yoyote. Ni Mungu ambaye haangalii wingi wa dhambi ya mtu. Ni Mungu ambaye haangalii namna ulivyo. Wanadamu tunaweza tukaangalia jinsi walivyo, lakini Mungu hawezi kuangalia namna ulivyo. Yesu asifiwe. Basi tunakwenda kujifunza maneno yetu. Biblia inakwenda kutufunza maneno mbalimbali ili kwamba tukaweze kupokea kitu. Somo letu linasema wokovu katika Yesu Kristo. Mwambie jirani yako wokovu katika Yesu Kristo. Yaani leo tunakwenda kuangalia wokovu katika Yesu Kristo. Tunakwenda kuanzia kwenye kitabu chetu cha Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka mstari wa 11. Hapo tutasoma kwa urefu kidogo, tuangalie dhambi ilikoanza. Chemichemi ya dhambi ilianzia wapi mpaka Yesu Kristo akaja kwa ajili yako mimi na wewe. Yesu asifiwe tena. Basi nitasoma Mwanzo sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza. Biblia inasema, basi nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliyowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustanini twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika hamtakufa, kwa maana Mungu anajua ya kwamba siku mtakao kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza macho, basi alitwaa katika matunda yake akala, akampa na mmewe, naye akala. Wakafumbuliwa macho wote wawili, wakijua kuwa wa uchi. Wakashona majani ya mti wakajifanyia nguo. Kisha wakaisikia sauti ya Bwana Mungu akitembea bustanini wakati wa jua kupunga. Adamu na mkewe wakajificha kati ya miti ya bustani, Bwana Mungu asiwaone. Bwana Mungu akamwita Adamu akamwambia, uko wapi? Akasema, nalisikia sauti yako bustanini nikaogopa, kwa kuwa mimi ni uchi, nikajificha. Akasema, ni nani aliyekwambia ya kuwa u uchi? Je, umekula matunda ya mti niliyokuagiza usiale? Haleluya. Haleluya.